Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Tunakuamkieni yote rijali wan nisa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu amma nawalu: wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budu fattaqun. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun, fi surati al-Mu'minun. Amma fi surati al-Anbiya Rabbul Alamin qala: inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Inna hadhihi ummatukum ummatan wa ana rabbukum fa'budun. Huu umma Allah subhanahu wa ta'ala kaujalia umma islamia, sote tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal mu'minuna ikhwa. Khalfan al-Adawi anapenda kuzungumza sana kwa sababu nakupendeni na majali ipo ndogo, lakini tunamkaribisha kipenzi chetu, mnamuona hapa alokaa katikati, Sheikh Nurdin Kishki, na tunamwambia marhaban ila biladik, ma ila biladina, ila biladina kunna jamia, kwenye nchi yetu hii. Yeye jirani yetu huyu, mtu wa Yemen na mtu wa Tanzania na mtu wa Oman na mtu wa duniani kama tunavyokuwa sisi. Kwa hivyo tunamwambia marhaban, huu Masjid Ammar bin Yasir, na hawa watu wote hawa waliokaa hapa wanamsubiri mwenyewe subhanahu wa ta'ala jalla jalalu akufungue mdomo wako kipenzi chetu, ili uyatoe maneno alokupa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu lirijal wan nisa. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala huu muhadhara uwe sababu hidayat anfusina wa hidayat an-nas jamia fi mashariq al-ardh wa magharibiha. Qulu amin. Barakallahu fik, ahsante sheikhna, tafadhal. Jazakallahu khair, ahsante. Ya Allah.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وشيخنا وأستاذنا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله، هو الأمي الذي علم المتعلمين، وهو اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، وهو الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuingia ndani ya maudhui ambayo leo insha arrahman alladhi allama alquran tutaishi nayo, nitangulize udhuri kidogo mbele yenu. Takriban siku mbili au tatu zilizopita nimepata mafua makali na kifua, kwa hivyo munisameh kwa taksiri yoyote ile itakayojitokeza katika muhadhara wetu huu wa leo. Lakini pia tumombe Allah sote atupambe kwa afya na siha iliyo njema.
إخوة الإسلام والإيمان, إننا اليوم سنعيش مع حديث من أحاديث نبينا Muhammad. Mada yetu itatokana na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Ni hadithi ambayo kwanza ni sahihi, imekuja katika sahihu ya Muslim, imekuja katika Sunan al-Kubra lilBaihaqi, imekuja katika sahihi ya Ibn Khuzaimah, imekuja katika sahihu ya At-Targhibi wat-Tarhib. Lakini pia ni hadithi maarufu sana katika masikio ya wengi, wengi wetu katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Msimulizi wa hadithi hii ni Sayyiduna Abu Huraira, الرجل الذي حفظ لهذه الأمة أكثر من 5000 حديث. Ni sahaba aliyejaliwa kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam takriban hadithi kama 5000. Walaqad daa lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alla yansa ahadithah. Na katika bakhti alizopata sahaba huyu ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomwombea Allah amjalie asije kusahau hadithi zake. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mwanawachuoni Ibn Abdul Barr katika kitabu chake cha Fadhailul Ilmi ameleta aqwali 40 za maulama juu ya jina lake sahihi. Anasema wako waliosema ni Abdullah, wako waliosema ni Abdurrahman, lakini kauli anasema ambayo wengi wameelemea kwake ni ile kauli inayosema anaitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Sahaba huyu anatusimulia tukio ambalo limetokea siku moja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suali ambalo alipata kuwauliza masahaba zake mara baada ya kusali salatul fajr. Dhata yaum النبي صلى الله عليه وسلم سأل أصحابه من منكم اليوم أصبح صائما, ni nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Allah, as-siyam akbaru ibada, ibada iliyo kubwa kabisa. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man sama yawman yawman fi sabilillah baada Allahu bainahu wa baina an-nar 70,000 kharifa, atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, funga isiyokuwa ya fardhi, funga ya tatawu, Allah humweka mbali na moto wake miaka 70,000. Na miongoni mwa faida za sunna katika hadithi anasema as-sawmu junna ay wiqaya, funga ni kinga ndugu zangu. Na katika hadithi iliyo mashuhuri, sumu tasihu, fungeni mupate afya. Na hata vijana ambao hawana uwezo wa kuoa aliwaambia, waman lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa, na asiyeweza basi ashikamane na saum, hakika ya saum kwake yeye ni kinga itakayomkinga na maasi mbalimbali. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ni nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhan Anataka kujua ni akina nani wana imani ya kufunga funga mbalimbali. Walidhalika ahadu ahli lilmi anatuambia ibada inayoongozwa kwa kutendwa baada ya sala tano ni funga. Jumatatu, Alhamis, kwa wiki mara mbili. Mwezi una wiki ngapi? 4. Kwa hiyo tunapata ngapi Sheikh Rashid hapa? Siku 8. Juu yake ayyamul bid, ukiongeza siku 11. Wanasema wanawachuoni ibada inayoongozwa kutendwa kwa wingi baada ya sala ni ibada ya funga. Ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudsi anasema kullu amali ibni adama lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, matendo yote ya mwana wa Adam ni ya kwake mwenyewe isipokuwa saum, kwani saumu ni ya kwangu mimi nami ndiye mwenye kujua malipo yake. Fama maana siyam as-sawm, ma maanah lughatan wa istilaha? Qala ahlu al-lugha as-sawm lughatan huwa al-imsak. Saum katika lugha ni kujizuia. Walidhalika katika suratu Maryam, Maryam alayha salam, Allah anamwambia wa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Ma nawiyatu hadha siyam? Aliweka nidhiri kwa Rahmani ya kufunga. Saumu gani? Akaja kufafanua mwenyewe akasema falan ukallima alyawma insiya, kwamba leo nimeweka nidhiri kwa Rahmani ya kujizuia, si kujizuia na kula na kunywa, ni kujizuia na kusema na mtu yeyote yule. Kwa hivyo saum kilugha ni kujizuia, ama kisheria huwa al-imsak an jamii al-muftirat fi nahari Ramadan biniyati at-taqarrub ila Allah jalla fi ulah, ni kujizuia na vyote vinavyoharibu na funga mchana kutwa kwa nia ya kujikurubisha na kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. An-Nabi sallallahu alayhi wasallam yasalu ashabah man minkum al-yawma asbaha saima, nani katika nyinyi leo ameamka na funga? Fasakata jamiu sahaba, masahaba wote wamekaa kimya, illa rajul, naam, illa rajul. Yaqulu ash-sha'ir mata ar-rijalu wa dhahaba al-kamal. Mtu mmoja tu msikiti mzima ndiye aliyesimama akasema ana ya Rasulullah. Subhanallah, ya tura man hadha ar-rajul, ni nani huyu mmoja tu katika mamia na maelfu ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyejitokeza akasema mimi leo nimejaliwa kuamka na funga ya Rasulullah. Fa idha huwa as-Siddiq Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, sahaba mkubwa sana, sahaba aliyetajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mwishoni mwa suratul Layl Allah anasema wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Jami'ul mufassirin takriban wanatuambia aya hii imeteremka juu ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Ilipofika siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawahimiza masahaba kila mmoja ajitolee kile alichonacho katika Uislamu. Na wakati huo Mtume alipotumwa ndio ilikuwa ni mwanzoni, Mtume alikuwa anahitaji yani nguvu za hali na mali ili kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele.
Huyu kaleta na yule kaleta na huyu kaleta. As-Siddiq analeta, anaambiwa madha tarakta li ahlika ya Aba Bakr, yaonekana umekomba kila kitu umeleta hapa kwangu, umewachia nini familia yako ya Abu Bakar? Anasema taraktu fihim llaha wa rasulah, nimewachia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu ndugu zangu ametajwa hadi katika Suratu Zumar kwa kunya yake ya Siddiq, Abu Bakar As-Siddiq. Qala ba'du ahli al-ilm, alioa mwanamke ambaye alikuwa na mtoto anaitwa Bakar, akanasibishwa kwa mtoto yule Abu Bakar, Abu Muhammad, Abu Abdurrahman. Na wengine akasema hapana, Abu Bakar imetokana na jinsi alivyokuwa mwepesi wa kuitikia wito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jina lake kamili Abdullah ibn Abi Quhafa, lakini ndani ya Qur'ani ametajwa kwa kunya yake. Ndugu zangu, katika Suratu Zumar Allah anasema walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bih ulaika humul muttaqun. Walladhi jaa bis-sidqi huwa Muhammad ibn Abdillah wa saddaqa bihi, ay alladhi saddaqa bihi huwa as-siddiq, walidhalika summiya bis-siddiq. Na yule aliyekuja na ukweli, as-sadiqul amin, sayyiduna Muhammad, wasaddaqa bihi, na yule aliyekuwa akimsadikisha mara kwa mara. Ulaika kwa jamu, kwa wingi, kwa mtindo huo, humul muttaqun, hao ndio wacha Mungu. Walidhalik Mtume alipokwenda Isra na Mi'raj kutoka pale Baitullahi al-Haram mpaka Masjidul Aqsa Falastine, na kutoka Falastine mpaka mbingu ya kwanza hadi ya saba, hakujua kama Mtume alitoka. Kesho yake wanamfuata maadui wa Mtume, wanamwambia wewe umezidi kumwamini katika kila jambo, leo kaja na kituko Muhammad. Sisi tunafunga mwezi kwenda mwezi kurudi kwa ngamia zetu Baitul Maqdis, usiku mmoja amemaliza msafara wote na ameenda mbinguni na amerudi. Haniambia hilo pia vipi? Akasema awaqal, alisema hivyo kwamba ameenda? Akasema ndivyo anavyodai. Akasema ikiwa amesema faqad sadaq, amesema ukweli. Ndugu zangu, katika Suratu Nur, katika hadithatul Ifk, kulikuwa na watu ambao Abu Bakar alikuwa akiwatendea wema, akiwafanya ihsan kwa namna moja ama nyingine. Kana ghani radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wa kana muhsin. Aliposikia fulani na fulani na fulani, kumbe na wao wamechangia ile propaganda kumchafua mwanangu Aisha. Sisi Waswahili, Sheikh Rashid, tunasema damu nzito kuliko maji, sio? Kwamba Aisha hata kama ni mke wa Mtume, mtoto wangu, kutuhumiwa amefanya mambo machafu, aliyadhu billahi, na niuma na mimi mzazi. Akamfuata mmoja katika masahaba kama hata wewe unachangia kueneza propaganda juu ya mwanangu na kusaidia kila siku, mimi ninakata msaada. Ubinadamu. Inateremka aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Akasema bala ya Rabb. Akaendeleza msaada wake bila ya kuukata. Na wasijizuie, wasifanye uchoyo, wenye wasaa na fadhila katika nyinyi kuendelea kuwasaidia maskini muhajirin. Hampendi nyinyi kusamehewa, Allah kuwafutia madhambi yenu? Abu Bakar akaona hii aya inanihusu mimi, akasema ya Rabb, napenda kusamehewa. Tangia siku ile akaendelea kuwasaidia wale ambao alikuwa akiwasaidia. Ukija katika Surat At-Tauba, ndugu zangu, aya nambari 40, Allah anasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana Kwa ushuhuda wa Qur'ani, kwa tazkia ya Qur'ani kwamba Abu Bakar ni sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasimama peke yake anasema, ana ya Rasulullah. Thumma saala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marratan ukhra su'alan akhar, akauliza tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam suali lengine kwa mara nyingine katika kikazi kile kile, ndugu zangu, akasema man minkum at'ama al-yawma miskina, nani katika nyinyi leo ameweza kumlisha masikini? Fasakata jamiu sahaba, masahaba wote wamekaa kimya, angali ndio asubuhi, taimu hiyo hatujapata hata kutoka majumbani ya Rasulullah, illa Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Akasimama tena kwa mara ya pili akasema, ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah, leo pia mapema nimeamka nafunga na nimejaliwa kumlisha maskini. Ndugu zangu, katika ukhalifa wa Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, alimchagua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah kuwa waziru al-adl. Umar katika kuzunguka kwake usiku na mchana anatafuta mwenye haja, mwenye shida, mwenye njaa, mwenye ugonjwa, masulia makubwa kabisa. Ameona kuna hema liko nje ya mji, akaisogelea. Kharaja al-Faruq dhata layla yatafaqad ahwal almuslimin fawajada khayma, amekuta khema iko nje ya mji. Alipofika pale akasema, assalamu alaikum ya ahla alkhayma. Bibi kizee anaitikia, anasema adkhul, anaambiwa ingia. Anamkuta bibi mtu mzima kipofu, anamwambia wako wapi watu wako? Anasema wallahi ma kana indi illa waladun wahid wa qad istushhida fi sanati kadha wa kadha fi ahdi rasulillah, nilikuwa nina mtoto mmoja tu wa kiume katika vita vilivyopita vya mwaka fulani, amefariki akiwa shahid katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya amata Allah, vipi unaishi wewe? Akasema utruku al-ibada ma'a rabbil ibad. Akamwambia nataka nikusaidie, lakini nakuomba unifichie siri yangu. Nitakuletea asubuhi chakula, nitakusafishia khema lako, nitakuletea mchana, nitakuletea jioni, lakini jalia hii siri baina mimi na wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi anamwambia mimi nitasema vipi wakati sikuoni mimi, sioni, kipofu mimi. Anaondoka ndugu zangu, amefanikiwa siku mbili tu kufanya hiyo kazi. Siku ya tatu na mapema Umar anaingia na mzigo wake wa chakula, anakuta bibi khema lake limekwisha safishwa na chakula amepewa na khema linameremeta. Anamwambia ya amatallah, man hadha alladhi sabaqani? Anamwambia nitajuaje mimi, sioni mimi. Naye kaja kuniambia vile vile ulivyoniambia wewe kwamba nitakusaidia, nitafanya, khaliha baini wa bainaka wa baina Allah subhanahu wa ta'ala. Umar akasema lazima nimjue huyu ambaye ananipita mimi. Mapema ndugu zangu, siku ya tatu Umar anamkalia sehemu ili aone ni nani. Anaona pirika pirika kusafishwa khema kama kupiga deki, anasema jamaa yuko ndani, sitoki mpaka nimwone. Anafungua sitara, anatoka, anamwona ni Khalifatu Rasulillah Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Umar akatoa ushuhuda au ushahidi au tazkia, akasema wallahi ma sabaqtu Aba Bakrin ila khairin illa sabaqani.
Ma sabaqtu Aba Bakrin ila khairin illa sabaqani, sema wallahi sijapatapo kushindana na Abu Bakar katika kheri yoyote ile isipokuwa ni mwenye kunishinda. Naam, as-Siddiq wasummita siddiqan wa kullu muhajiri siwaka yusamma bismihi ghairu munkari. Mmoja wasemaji anamwambia wewe ndio peke yako ulioitwa kwa jina la Siddiq, na masiddiq kwa ushahidi wa Qur'ani ni watu wakubwa kuliko mashuhada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yuti' llaha warrasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina thumma madha was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ndugu zangu, anasimama kwa mara ya pili anasema ana ya Rasulullah, leo mapema namaliza kuswali salatul fajr na nimeweka nia ya kuamka na funga ya sunna na mapema nimeenda kumlisha maskini. Ibada ya kulisha, ndugu zangu, laiti wengi wetu tungelijua tusingeacha vyakula vyetu vikaganda kama ice cream katika friza zetu, au tusingetupa chakula popote pale. Ibrahim alayhi salam alikuwa muhsin kupita maelezo, hali chakula ndugu zangu bila ya kula na mtu. Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea katika suratu Dhariyat, Allah anasema wahal ataka hadithu dhayfi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhi qala ala ta'kulun fa'awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Suratu Dhariyat, habari ya je, imekwisha kujia habari ya wageni wa Ibrahim, wageni wakarimu, wageni watukufu, pindi walipoingia katika nyumba yake, walipompa salamu, naye akawapa salamu. Faragha ila ahli, mapema kabisa na haraka anarudi kwa ahli yake, kwa mke wake. Fajaa biijlin samin, anakuja na kondoo aliyenenepa, ndugu zangu, tayari amekusha chinjwa, amekusha andaliwa kwa ajili ya wageni wawili tu. Ukarimu. Katika suratu Hud anasema fajaa biijlin hanidh. Lakini cha kushangaza, kila akiwakaribisha wale malaika wanakiangalia kile chakula, kwa sababu walikuja katika umbile la binadamu. Bali imekuja riwaya katika vitabu vya sira na Ibrahim alayhi salam dhata yaum alikosa mtu wa kula naye chakula cha mchana, akasema nitatoka nje hata barabarani nimpate mtu wa kula na mimi, sijazoea kula peke yangu. Anatoka nje, ndugu zangu, anakutana na babu kizee, anamuomba njoo tule pamoja. Anamuingiza ndani, babu anakiangalia chakula, anamwambia mimi ndo yule ambaye kila mtu anaingia kwake bila ya hodi, mimi nimetumwa kwako leo, mimi ndo malakul maut. Ndugu zangu, it'amu at-ta'am ni ibada kubwa sana. Fi hadithi sahih, ayuha nnas, enyi watu, afshu salam, enezeni salam, wa at'imu at-ta'am, lisheni chakula, wasilu al-arham, ungeni udugu, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, salini usiku ili hali watu wamelala. Ma hiya natija? Tadkhulu jannata rabbikum bisalam, mtaingia katika janna ya Mola wenu kwa salama na amani. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Katika suratu Ad-Dahr Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza sifa ya wacha Mungu. Miongoni mwa sifa zao, ndugu zangu, ni watu wa kulisha. Allah anasema Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira, wanalisha chakula juu ya kukipenda kwake, wanawalisha maskini mbalimbali, mateka mbalimbali, mayatima mbalimbali. Wanawaambia nini? Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Tunafanya hayo kwa ajili ya Allah, tunawalisha kwa ajili ya Allah, hatuhitaji kutoka kwenu jazaa wala shukrani. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Ni ibada kubwa sana ndugu zangu. Walidhalika katika Qur'ani tukufu, kama sikosei, kati ya suratu Al-Haqa au katika suratu Al-Mu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, si mtu kulisha shekhe, mtu asipowahimiza wenzake kuwa na tabia kulisha watu, naye anapata dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika Qur'ani tukufu, katika suratul Haqqa tuchukue, wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumu qra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqul ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Baada ya kujuta na kusaga meno yake akasema hiki na kile, Allah atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu ma dhanbuhu ma khati'atuhu ya Rab, kosa lake nini hu ya Rab? Apewe kitabu kwa mkono wa kushoto, afungwe kwa mnyororo wenye dhiraa 70, aburuzwe, achukuliwe, akatupwe katika moto wa jahim. Kosa lake la kwanza, innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kosa lake la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, alikuwa hahimizi, yeye hanacho, hakuwa na uwezo wa kulisha, cha kwake kinamtosha peke yake, lakini hata kuwahimiza wenzake wawe na desturi na tabia ya kulisha wenye kustahiki kulishwa alikuwa hafanyi. Kitendo cha kutohimiza tu basi ni sifa miongoni mwa wasifa wa watu wa motoni, waliyadhu billah. Na hapa ndugu zangu tupate darsa, ikiwa kutohimiza tu mtu yanamkuta hayo, niambie yule ambaye anaweza kulisha na asilishe. Walidhalik Mtume aliposema man minkum alyawma at'ama miskinan, nani katika nyinyi leo amelisha chakula maskini? Abu Bakar as-Siddiq akasema ana ya Rasulullah, mimi ewe Mtume wa Allah. Na watu wa kheri, mmoja wa jukuu wa Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, naye alikuwa akiitwa Zainul Abidin Ali ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, katika wajukuu au watukuu au vilembwe pengine vya Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardah. Alikuwa ana tabia kubeba ngano, samli, sijui asali, anaweka mgongoni, anapeleka katika milango ya wale watu wenye kustahiki alfajiri kabla ya kuswali salatul fajr.
Na wakifungua milango yao wanakutana na chakula na wanaipokea, na hawakujua mpaka siku anafariki. Mama mmoja anasema ma faqadna sadaqata sir hatta faqadna Zain al-Abidin, hatukukosa sadaka ile ya siri na vyakula tunawekewa mlangoni kila siku mpaka alipofariki Zainul Abidin. Maneno yale yalipokithiri, wakoshaji wakati wanamkosha, mmoja akafanya utundu amchunguze, basi alikuwa ana pengine kovu katika mgongo wake. Anasema amekutana na kovu kubwa sana, ina maana hakutaka hata mtu ambebee, iwe baina yake na baina Rabbil Alamin. Hii ndugu zangu ni jambo la pili. Man minkum at'ama al-yawma miskina, nani katika nyinyi leo amejaliwa kumlisha maskini? Hakuna aliyejitokeza isipokuwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Thumma sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam su'alan thalith, kisha mtume akauliza swali la tatu, man minkum al-yawma 'ada maridan, nani katika nyinyi leo amejaliwa kwenda kumzuru mgonjwa? Aidu lmarid fi kharafati ljanna. Qalu wama kharafatu ljannati ya rasul Allah? Qala janaha. Mtume anasema mtu mwenye kwenda kumtembelea na kumzuru mgonjwa yupo katika kharafa za pepo. Akaulizwa nini kharafa ya Rasulullah ya janna? Akasema janaha, yani yupo katika bustani ya pepo, japo yeye anakata msafara wake, pengine yuko Al-Khuwair, Al-Udheba au wapi, lakini yeye yuko kwenye bustani ya pepo muda wa kuwa anakwenda kumzuru mgonjwa. Bal katika hadithi al-Qudsi, ndugu zangu, Rabbul Alamin anamwambia mja wake, abdi, ewe mja wangu, istat'amtuka falam tut'imni, nilikutaka chakula siku moja hukukutaka kunipa chakula. Mja atashangaa, kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin, vipi ya Rabbi wewe umetakasika na mambo ya kula na kunywa, kuna kama mfano wako. Anamwambia istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu, mja wangu fulani alikuomba chakula ukakataa kumpa. Awama alimta annaka law at'amtahu wajadta dhalika indi, hukujua ya kuwa laiti ungelimpa chakula alichokuomba basi malipo yake ungeyakuta kwangu mimi. Abdi istasqaituka falam tasqini, nilikutaka kinywaji siku moja ukakataa kunipa maji. Asema ya Rab kaifa asqik, vipi nitakupa maji wa anta rabbul alamin. Anamwambia istasqaka abdi fulanun falam tasqihi, alikutaka maji mja wangu fulani ukamkatalia. Awama alimta annaka law asqaitahu lawajadta dhalika indi, hukujua ya kuwa lau ungelimpa maji yale malipo yake ungeyakuta leo kwangu. Abdi, ewe mja wangu, maridhtu falam taudni, niliwahi kuugua mimi lakini wewe hujaja kunizuru. Ya Rab, anta munazzah an kulli aluyub, umetakasika ya Rab, wewe si wa kuugua ya Rab. Vipi mimi nitakuzuru? Vipi wewe unaugua ya Rab? Anamwambia maridha abdi fulanun falam taudhu, mja wangu fulani aliugua lakini hukwenda kumzuru. Awama alimta annaka law udtahu lawajadtani indah, hukujua ya kuwa lau ungelikwenda kumzuru ungenikuta na mimi niko pale kwake. Subhanallah. Ziyaratu almarid sunna muhammadiya, ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika mtume akatuwekea mpaka adab za kumzuru mgonjwa. Kifika pale umwombee dua, Allahumma ya rabban nas adhhib albas washfi anta shaf la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama bismillahi urqik wallahu yashfik min kulli shay'in yudhik min kulli ainin hasidin Allahu yashfik. Na kisha usichukue muda mrefu na ukaondoka, na umpe matumaini.
Usimvunje moyo, hata kama sura yake siku hiyo umeiona haijakufurahisha, usimwambie leo hujanifurahisha, utammaliza shekhe. Mwambie leo umenifurahisha, mpe moyo na usimuulize maswali mengi, umeambiwa nini, umeambiwa nini. Adhkur yauman Sheikh Rashid na Sheikh Khalfan Al-Adawi, kuna kitabu nimesoma cha Aidhul Qarni la Tahzan, na mnamjua Sheikh mashallah ni mtu wa bashasha sana, mtu wa kukupa hasa ijabiyat. Anasema mgonjwa alichoka, kila anaingia umeambiwa nini, ikabidi yeye awe kama ndio bingwa kujielezea ugonjwa wake na madawa yake. Mwisho akachoka, akaamua kuandika kabisa majibu yote. Ukimuuliza wamekwambia nini, jibu hilo, wameniambia hivi. Dawa ngapi wamekuandikia? Hizo hapa zimezikwa hapa. Haipendezi tukafanya kwa mgonjwa kitu kama hicho, na haipendezi pia kukaa muda mrefu kwake. Ni ibada kubwa sana, kwa sababu sote sisi ni wagonjwa watarajiwa, ndugu zangu, na mgonjwa ukimzuru anafarijika sana. Sisi tunasema shilingi na pande mbili, igeuze upande wa pili. Allah subhanahu wa ta'ala atupe siha na afya sote. Ukiugua wewe kisha wakaja kukuzuru watu, faraja ngapi unapata? Basi na yeye ni vile vile, ndugu yangu. Man minkum alyawma aada maridan, nani katika nyinyi leo amejaliwa kumzuru mgonjwa? Jamiu sahaba sakta, ni kimya, hakuna aliyesema chochote. Illa Siddiq anasimama tena sema, ana ya Rasulullah, ni mimi ewe mtume wa Allah. Mpaka sasa ana ngapi Abubakar Siddiq, ndugu zangu? Ana tatu bila, tunasema sisi watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Tatu bila. Amefunga, wenzake wote hawakujaliwa kufunga. Ameweza kulisha maskini, hakuna aliyejaliwa isipokuwa yeye kwa siku ile. Ameweza kumzuru mgonjwa, hakuna aliyejaliwa siku ile isipokuwa yeye. Imebakia jambo la nne, ndugu zangu. Man minkum alyawma tabi'a janaza, nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza? Akasema ana ya Rasulullah. Nafsu rajul yaqif arba'a marrat amama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mara nne anasimama mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana ya Rasulullah, ni mimi ewe mtume wa Allah. Na kusindikiza jeneza, ndugu zangu, ni sunna, ni ibada kubwa sana. Walidhalika ukisoma kitabu cha Ar-Rahiq al-Makhtum, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobakisha siku 5 kuondoka duniani, aliona jeneza wa kijana Kiansar au mtu wa mmoja katika watu wa Madina anaenda kuzikwa katika Al-Baqi', akamsindikiza hali ya kuwa hamjui nani. Maadama ni Muslim amezikwa, anasema nipate thawabu na mimi niunge. Anasema anarudi makaburini, ndo kichwa kikaanza kumgonga. Anarudi nyumbani, anamkuta Aisha naye kafunga kichwa, anasema wa ra'sa, kichwa jamani, kichwa. Anamwambia ya Aisha, wa ana wa ra'sa, wallahi mimi ndo naumwa kichwa kuliko unavyoumwa wewe. Ukiangalia ametoka kuzika. Sisi leo mashallah tabarakallah, ibada hii mpaka ujue aliyokufa shekh, mpaka ujue aliyokufa. Jaribu ya jamaa, hebu tujaribu siku moja, tuamke na funga kesho Jumatatu, mashallah, amka na funga, nenda kamlishe mtu yeyote ambaye unamwona huwa anastahili kulishwa, alafu nenda kamzuru mgonjwa, mahospitali yamejaa, wagonjwa wamejaa. Uje kwa Sheikh Rashid mashallah, atakupeleka ukaona watoto mpaka watu wazima wanaumwa. Rabbana jami'an bil afia wassalama. Alafu subhanallah, kama tunavyozaliwa kila sekunde ndugu zangu, na watu wanakufa hivyo hivyo. Nakumbuka siku moja nilikuwa Nairobi, ndugu zangu wakanipeleka majimbo kama matano sita, Kisumu, Eldoret, tukapita huku tukapita huku mpaka tukarudi Nakuru. Tulikutana na kituko cha kula mirungi. Unajua kule ya Kenya mirungi ni halali, sisi Tanzania haram, serikali haikubali kabisa, alhamdulillah rabbil alamin, lakini wao free kule. Mtu mmoja mlaji wa mirungi Mkristo, mwenzake anayekula naye kwenye kampani ya mambo ya vijana Muislamu, anamwambia Sheikh, bana, mimi nimependa Uislamu, Naomba kusilimu. Na yule 24 saa mukhazzin, kitu kiko kichwani, wenyewe wanasema ni nakhwa imepanda kichwani. Muislamu anamwambia asiyekuwa Muislamu, anamwambia Muislamu, na upenda Uislamu, nataka nisilimu. Lakini huyu kijana Allah yahdi wa yahdi shababna wa banatna wa jamii almuslimin ya Rab, muda wote yeye anakula mirungi, kwa hiyo haiko sahi.
Amin, amin.
Akaambia sikiliza, Uislamu uko full, umejaa. Akaambia sasa Sheikh, nafasi hakuna, nitapataje nafasi mimi? Akaambia mpaka afe Muislamu mmoja. Akifa Muislamu mmoja, nafasi ya kwako. Jamaa ameanza kuzunguka kutafuta lini anakufa Muislamu ili maskini aingie kwenye. Siku moja akakutana sehemu kuna kilio na kuna turbai. Akamwambia jamani, huu msiba wa Muislamu. Akasema ndio. Akaanza kulia kwa furaha. Unamjua? Sasa bwana, mimi nilikuwa tafuta hii chance, nafasi yake nichukue mimi. Kaambia mambo umeyatoa wapi? Sasa mimi na rafiki yangu Muislamu namwambia kila siku nisilimisha, naambia Uislamu uko full mpaka afe Muislamu. Nimetafuta jeneza ya Muislamu mwezi mzima, sasa nataka mimi niingie kwenye dini. Jamaa wakamwambia nani? Kumbe anafahamika yule kijana ni mchekeshaji au na ni mtu wa ujana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhidi sote, hakuna aliyokamilika, sote tuna mapungufu sisi. Akamwambia alikuwa anakuchezea akili tu, dini haijajaa shekhe. Ni pale pale akampiga shahada, alhamdulillah, na amesilimu. Mahallu shahid, huyu katafuta jeneza amepata, kapata sehemu kuna kilio amepata, penye nia pana njia. Fa Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema man minkum al-yawma tabi'a janaza, nani katika nyinyi leo amesindikiza jeneza? Watu wote wamenyamaza, ndugu zangu. Kasoro Abu Bakar as-Siddiq anasimama kwa mara ya nne, asema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah. Isma ila albishara almuhammadiya, sasa sikiliza bishara kutoka kwa Mtume Muhammad. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anasema majtama'at hadhihi alkhisalu fi rajul illa adkhalahu Allahu aljanna. Allahumma ij'alna min ahli aljanna ya Rab. Mambo haya manne hayatokusanyika kwa mtu mmoja. Mtu mmoja akijaliwa kuyakusanya na kuyafanya kwa siku moja, basi hakuna baina yake na baina janna isipokuwa ni kufariki, ndugu zangu, isipokuwa Allah ni mwenye kumwingiza katika janna. Mambo manne ndugu zangu ni kuhakikisha unafunga, unaamka na funga ya sunna. Siku ile ile hakikisha unalisha chakula. Siku ile ile hakikisha unazuru mgonjwa. Siku ile ile hakikisha unasindikiza jeneza. Kadhalika katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema man salla ala janaza lahu qiratun min al-ajr wa man shayya'a janazatan lahu qiratani min al-ajr, mwenye kusalia jeneza la Muislam ana qirat moja ya ajr, na mwenye kuusindikiza ana qirat mbili. Qalu wa mal qiratu ya Rasul Allah, akasema mithlu aljabalaini alazimain, ni kama majabali makubwa mawili. Na katika riwaya nyingine akasema mithlu jabali Uhud, ni kama jabali ya Uhud. Kupata thawabu ndugu zangu sawa na milima miwili, sawa na yenye ukubwa wa jabali la Uhud, kwa kusalia janaza muislamu wenzako na kumsindikiza. Wallahi tunazihitaji thawabu kama hizo ndugu zangu. Yaumul Qiyama, baada ya mizani kuwa sawa kwa mtu, ataambiwa katafute walau hasana uweze kupita leo. Utatafuta hata nusu hasana utakosa. Ndugu zangu, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe imani mimi pamoja na nyinyi nyote, atujalie Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuyafanya haya mambo manne ndani ya siku moja, nasi tuweze kujifananisha na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na ili tuweze kupata bishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Muislam ambaye haya manne yatamkusanyikia, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika janna yake.
Hii ndiyo hadithi yetu ya leo na ukumbusho wetu wa leo. Na alhamdulillah, dini yetu sisi ni dini ya kukumbushana. Inaweza ikawa aya wewe unaijua, lakini ukisikia kupitia katika kinywa cha mwenzako ukahisi kama ni aya mpya kwako. Hatujaja na jambo jipya, aya ni zile zile, hadithi ni zile zile, na dini ndo ile ile, na mawaidha ndo yale yale. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukutanisha kwa pamoja katika msikiti wa Ammar ibn Yasir atukutanishe siku ya Kiyama katika Al-Firdaus Al-A'la.